Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani na kama amana, na amana maana yake ukipewa, mtu akikwambia hii amana yangu, maana yake siku moja itarudi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Kwa hiyo leo amechukua amana yake kwa mzee wetu Mzee Mwinyi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Mzee Mwinyi nimemjua muda mrefu sana, na katika watu ambao nawapenda ni Mzee Mwinyi, pamoja na cheo chake kikubwa alichokuwa nacho katika serikali, kufika mpaka kuwa kiongozi, kuwa president, lakini bado alikuwa humble, alikuwa akijishusha sana, na hii ni dalili ya ucha Mungu, kwa sababu Mtume anasema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kujishusha Mwenyezi Mungu anamnyanyua.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم قائم قاهر قادر عادل فاضل، لا ينام ولا يموت ولا يكون ولا يقود ولا يزول أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
Mzee Mwinyi, mimi nipo msikitini unaitwa Masjid Nuru Muhammad, yeye ndo alopendekeza mimi niwe imam pale.
قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Mzee Mwinyi katika watu ambao wana nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Mimi nilisafiri kwenda Mombasa juzi, lakini nimepata habari ya msiba nikiwa Mombasa, Kenya.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Lakini nikatafuta ndege na nikaipata. Nimechelewa kufika, lakini nimewahi kuzika.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Lililonifanya nifike, pamoja na kwamba haqul muslim moja ni tashyi'ul janaza, lakini Mzee Mwinyi janaza lake halikuwa la kawaida kwangu, si kwa sababu tu kwamba ni rais mstaafu, lakini baba yangu alifariki miaka miwili iliyopita.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا عبد الله ابن أمة الله، يا عبد الله ابن أمة الله، يا عبد الله ابن أمة الله، اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن الموت حق، وأن القبر حق، وأن المنكر والنكير حق، وأن السؤال حق، وأن الجواب حق، وأن الحساب حق، وأن الميزان حق، وأن البعث حق، وأن الحوض حق، وأن القصاص حق، وأن الشفاعة حق، وأن الصراط حق، وأن الحشر حق، وأن رؤية الله تعالى في الجنة للمؤمنين حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور، وأنك رضيت بالله ربا واحدا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا.
Mzee Mwinyi alinipigia simu akiwa Ujerumani, akiwa anafanya matibabu, akawaambia wasaidizi wake wanipigie simu tena video. Akanipigia akinipa pole kutoka kule, akaniambia kama ingelikuwa sio maradhi na singekuwa safarini, basi ningekuja kumzika mzee. Kuna mengi kama hayo ambayo tunapaswa sisi kusoma kama vijana, namna ya kuishi na watu. Unaweza ukafikiria public figure kama ile mtu mkubwa katika jamii kufika cheo cha president, akampigia mtu mdogo kama mimi simu akimpa pole na akimwambia ningekuja, akiwa mbali masafa, akiwa Europe. Basi lilinipa picha nyingine kabisa katika maisha ya Mzee Mwinyi. Na mimi leo nikasema pamoja na wajibu wangu kama Muislamu kuhudhuria jeneza, lakini alinigusa sana siku aliponipa pole ya mzee na kuniambia ningefika kama sio umbali wetu. Na mengi ya kusema kuhusu huyu mzee, lakini moja kubwa, ametufundisha hekima na busara. Mzee Mwinyi aliweza kuipokea au kulipokea jahazi la nchi hii katika hali ngumu sana, wakati watu wanatoka vitani, katika vita vya Uganda, nchi ikiwa katika hali mbaya katika uchumi na mambo mengi.
هذا أول منزل من منازل الآخرة، وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Lakini jahazi hili Mzee Mwinyi alikwenda nalo mawimbi makali mpaka ikafika katika Bandar es Salaam. Mzee Mwinyi alifanikiwa kuwapa watu nafasi ambazo hawakuwa nazo. Mzee Mwinyi mpaka akabandikwa jina akaitwa Mzee Ruksa kwa sababu alitoa fursa mbalimbali.
الآن يأتيك الملكان الكريمان الموكلان المحاسبان، فلا يفزعان ولا يرهبان ولا يروعان ولا يهولان، فإنهما خلق من خلق الله تعالى.
Leo sisi tumeizika fursa tuliyopewa na Mzee Mwinyi, naye aliyepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeizika hekima. Moja katika maneno alikuwa akiyapenda kuyasema, almar'u hadithun ba'dahu, mwanadamu ni hadithi baada yeye kuondoka.
فإذا سألك من ربك، ومن نبيك، وما إمامك، وما دينك، وما قبلتك، وما إخوانك، فقل الله ربي ومحمد نبيي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والإسلام ديني والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني، على ذلك خلقت، وعلى ذلك حييت، وعلى ذلك مت، وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى، وأنت من الآمنين.
Basi fakun khaira hadithi liman wa'a, kuwa hadithi nzuri kwa atakaosimuliwa. Yeye ametengeza hadithi yake. Hii yote ni qissatu hayatihi, ni story ya maisha yake. Hivi watu kutoka mbali mbali, aina mbali mbali, watu mbali mbali kuja kumfuata mpaka huku. Mimi na rafiki yangu hapa tumepigwa na jua, hatujawahi kupigwa na jua kama hili, lakini tumesema hatuondoki hapa kwa sababu huyu tuliyemfuata hapa sio mtu wa kawaida. La muhimu zaidi, tunamwomba Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe alipoteleza, aibadilishe nyumba yake hii iwe raudhatun min riyadhil janna, anamwekee ahlun khairun min ahlihi wa daran khairan min dari.
ثبتك الله تعالى بالقول الثابت، ثبتك الله تعالى بالقول الثابت، ثبتك الله تعالى بالقول الثابت.
Sheikh Kishki anaweza akamzungumza zaidi kwa sababu yeye zaidi alikuwa anaishi naye karibu, lakini moja nimelisahau.
اللهم ثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Moja katika mambo alikuwa yananipa nafasi, alikuwa akija Unguja, nilikuwa nikipigiwa simu na wasaidizi wake, mzee anauliza upo, yani kwenye khutba ya Ijumaa.
يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والمغفرة على أهل القبور.
Basi kama nipo lazima anakuja kuswali msikitini kwangu Nuru Muhammad. Wengi hawajui kwamba yeye ndo alomwambia Zakaria. Tulikwenda siku moja kuutembelea ule msikiti wakati unajengwa. Nasema msikiti ukimalizika, imamu huyu hapa.
Na siku hiyo hiyo nikaandikwa kazi kuwa imamu wa Masjid Nur Muhammad.
Innaka lalikul rabbul ghafur. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hiyo anatudai sana mzee Mwinyi, kuna mambo mengi ambayo ni deni tunapaswa kulilipa kwake. Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake.